Tunaweza kusema kwamba Tanasha Donna na Wema Isaac Sepetu hawa bwana ni ngoma draw kabisa, na ukiwapambanisha utakuwa unakosea sana sana sana. Lakini si kwamba kuwapambanisha utakuwa umefanya kosa, lakini utakuwa tu unakosea, kwa sababu hawa watu bwana ni kama wanaendana, lakini pia ni kama vile wanapendana vile vile, na kila mmoja kuonekana anampenda mwenzake. Na hii nahisi inatokana kwamba wote ni watoto wa tauni hawa. Unajua bwana, kuna wale watoto ambao hawajapitiaga shida kabisa katika maisha yao, lakini hapa pia ikimaanisha Wema Isaac Sepetu tumeona maisha yake aliyokuwa mpaka amefika hapa alipo, ameonekana kabisa ni mwanamke ambaye hajapitia shida hizo kama zile za yule mtu mwingine. Naomba nihifadhi jina kwa sababu itaweza kuleta shida, na nina mashabiki ambao bwana wakisikia kitu tu basi watakomenti na watanichana kinoma noma, lakini nina imani kabisa wewe kwa macho yako unamjua Tanasha Donna, unamjua Wema, lakini unamjua pia yule ambaye alitoka na mtu mzima Diamond Platnumz, na sio yule wale, kwa sababu hapo kuna Zari the Boss Lady, kuna Hamisa Mobetto, kuna Penny, wapo wengi sana ambao sasa wewe utachagua kuwa hao wengine waliobaki hauwezi kuwaweka bana level za Wema Isaac Sepetu na Tanasha Donna. Na hii yote inatokana na wazazi wao, maisha waliowajengea mpaka wakakua, ya hivyo basi hawajakutana na shuruba. Tumeona kabisa Tanasha Donna akiwa ni mtoto mdogo kabisa mwenye miaka 25, lakini ameshatangaza kituo cha redio tayari, ameshaolewa na mtu maarufu, ambapo hata kama hajaolewa lakini kuishi na mtu tunaweza kusema ni kama umemuoa tu, lakini ile idhini ya ndoa haijakuwepo. Lakini kitu kingine bana cha kusema, Tanasha na Wema ni sawa. Hata ukiangalia dini pia tunajua kabisa Wema ni Muislamu, lakini pia Tanasha Donna akaona bana isiwe mbaya na mimi ngoja nimfate Wema kwenye dini, na ndipo akaamua kubadili dini na kuja katika Uislamu, ambapo tunaambiwa kwamba Tanasha Donna alifanya hivyo ili iwe rahisi kwake yeye kuolewa na mtu mzima Diamond Platnumz, ambapo ilikuwa ni rahisi sana kwake yeye kuja kuolewa na mtu mzima Diamond Platnumz pindi atakapobadili dini. Lakini yeye mwenyewe hajasema kwamba ilikuwa hivyo, lakini watu wengi walikuwa wanasema kwamba Tanasha Donna alibadili dini ili iwe rahisi kwake yeye kuolewa na mtu mzima Diamond Platnumz. Lakini bwana, Mungu asilolipanga au asilolipenda haliwezi likatokea. Tumeona kabisa kukatokea mambo mengi sana, shuruba nyingi sana ambazo zimesababisha ndoa hii isiweze kufanyika kati ya mtu mzima Diamond Platnumz na Diamond Platnumz. Lakini bana, tunajua kabisa Wema Isaac Sepetu ni mwanamke mzuri na alishawahi kuwa kwenye mahusiano na mtu mzima Diamond Platnumz. Lakini Wema bwana sasa hivi anamshutumu mtu mzima Diamond Platnumz na kuonekana kama Diamond Platnumz anamdharau Wema Sepetu hivi, na hii ni kutokana na vile vitu ambavyo mtu mzima Diamond Platnumz anavifanya kwa Wema Isaac Sepetu, kwa sababu tumeona siku ambayo ilikuwa ni usiku wa Zuchu, Wema alijaribu kidogo kucheza na mtu mzima Diamond Platnumz, lakini alikuwa kama vile anacheza kidogo alafu anamkataa, yani si unajua ile. Lakini kwa sababu yule ni star, inawezekana alikuwa hafanyi vile kwa sababu ya kuamua au dharau, lakini alikuwa anafanya vile kuhakikisha tu kwamba analinda brand yake, kwa sababu tunajuaga vitu kama vile vinaweza baadaye vikasababisha mambo mengi sana yakazagaa mitandaoni, na hiko ndicho kitu ambacho alikuwa anakikataa. Na hivyo mtu mzima Diamond Platnumz alikuwa akicheza kidogo, lakini baadaye akajiondosha kwa Wema Isaac Sepetu. Lakini bwana, wakati huo akicheza na Wema Isaac Sepetu, Hamisa Mobetto alikuwa amekaa kwa mbali kabisa na akishuhudia. Lakini Hamisa kama tunavyojua ni mtoto wa Uswahili kweli kweli, ni mtoto ambaye akipania kitu basi kinakuwa, na ni mwanamke ambaye pia ni jasiri na anajiamini sana sana sana. Alivyoona ile hali inaendelea ya mtu mzima Diamond Platnumz kubambia Wema Isaac Sepetu, Hamisa akasema bana we, usinitanie na mimi nitafanya vile ambavyo wewe umefanya. Ndipo ambapo Hamisa Mobetto naye alienda kama kumtunza Zuchu wakati anaimba. Basi alivyofanya hivyo, baadaye alikutana na mtu mzima Diamond Platnumz, ndipo akaanza kucheza. Basi alivyoanza kucheza ndipo akaanza kucheza kiduku, watu basi walikiponda, akasema yani huyu mtoto ni mtoto wa Uswahilini kabisa, anatuletea viduku kwenye show kubwa ya Wasafi, utazani anacheza singeli. Si unajua tena watu wengi unajua wanamchukia sana Hamisa Mobetto. Sijajua ni kwa sababu gani, kwa sababu Hamisa anaonekana akiwa ni msichana mzuri, lakini pia akionekana hana tatizo na mtu yoyote, lakini inatokea tu watu hawamu appreciate, watu hawamkubali, na hii ni kutokana kwamba kila mzimu na mbuyu wake, kila shetani na mbuyu wake, kila mboga na mchumaji wake. Ebana, naomba uninukuu kama Josefu, ndio maneno ambayo naweza nikasema hapo, kwa sababu unajua mambo ni mengi sana, lakini pia tunajua kabisa tetesi ama uvumi ama uhasama ama tunaweza kusema kitu ambacho kinamsumbua Wema Sepetu na kupata maneno mengi sana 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 kwa watu mbalimbali ni kutokana na umbo lake, ambapo watu wengi humsema sijui Wema amekonda sana, Wema amepoteza ule mvuto wake wa umbo lake, Wema amefanywa hivi, yani kila mtu akiwa anaongea mambo yake kutokana na Wema. Lakini tunajua kabisa Wema kitu gani ambacho kilifanyika mpaka akawa vile, ambapo watu walikuwa hawajui behind the skin, lakini Wema mwenyewe pia akaona jambo hili pia linamkera sana, akaona alifungukie ili watu waache kumzoea zoea, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakitumia advantage au wakiongea ongea tu ama kubwabwanya bwabwanya vitu ambavyo hata kama hawavijui, lakini wao wanabwabwanya bwabwanya tu. Basi baada ya kutokea vitu kama hivyo, yeye akaona kwamba Wema aende kwenye Instagram yake na kusema kwamba guys, mambo ya surgery sijui tumtoke go wrong, sijui liposuction yanahusu nini jamani? Ambapo alienda pale na kuambia hivi, jamani, mambo sijui operation, sijui nimepunguzwa nyama, sijui nimefanywa hivi hivi, jamani, inahusu nini hayo mambo eh? Ambapo Wema Sepetu ameonekana kabisa amekasirika na kuamua kutoa madongo kama yote na kusema kwamba ebana, inakuweje nyie watu mnanifuatilia fuatilia hivi? Na akaendelea kusema hembu niacheni jamani, hebu niacheni kabisa, usikute mnaonisema mna mitambi yenu mibaya imewajaa, mna stress, mnawaza, mnaanza kuitoaje toaje, mmenikatalia mmenikatalia, tumbo sijui lines, niacheni. I love me with my perfect imperfections, so let me be calm. Umeona, basi Wema ameamua kuwashukia hivyo na kuambia ebana, naombeni mniache kabisa, naombeni mniache kabisa. Akaweka vimoji kama vya kufotoa macho, vya kupofua macho, alafu akaweka doti doti, alafu akasema oh, I forgot to say nawapenda hovyo, alafu akaandika vitu akacheka, na hii ikimaanisha kwamba Na hii ikamaanisha kwamba yeye hana tatizo, bali tu ameamua kutoa ukweli ule ambao watu wanaongeongea vitu ambavyo haviwahusu, wanaongeongea, wanabwata, wanabwatika katika hali ya mtu anaishi maisha yake. Mtazamaji wangu bwana, nina imani kabisa mpaka hapo utakuwa umeelewa kile kitu ambacho nimetaka kukufikishia. Hivyo basi usisahau kusubscribe, lakini ukiturn on notification yako pia itakuwa ni jambo la heri na zuri na utakuwa umetisha sana. Mimi nikuage, tutakutana tena next time.